Ahlan wa sahlan, hujambo mpenzi msikilizaji na karibu katika habari zetu za Radio Prudent. Langu jina ni Ezra Omo.
Saa 1 alfajiri majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Simiyu Simon Wanjala.
Naam, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ulipo, na hizi ndizo taarifa tulizokuandalia kwenye chumba chetu cha habari cha Prudent Radio. Jina langu ni Lauren Kurgat.
Jina langu ni Stacy Jelagat.
Natumai hu buheri wa afya, ujambo na karibu kwa habari zetu za saa 7 mchana. Jina langu ni Glavin Chepkemoi.
Wanasema kuwa giza ni mwangaza kwa aliye gizani. Ukitaka kumtoa mtu gizani usimwashe taa, ila zidisha giza ndio mwangaza wake. Sisemi, naitwa Winnie Chemuge.
Akizungumza katika kanisa la Kentucky Full Gospel katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini.
Na tukiendelea ni kwamba katika wadi ya Muminji, mfuasi wa chama cha Devolution Empowerment Party DEP alidungwa kisu na kufariki wakati wa kampeni. Kijana huyo Bernard Kithaka mwenye umri wa miaka 24 alidungwa kisu Februari 18 baada ya kudaiwa kukataa kuvalia kofia ya UDA.
Wafuasi wa UDA walimkabili Kithaka na kujaribu kumlazimisha kuvalia kofia ya chama tawala, lakini akakataa.
Bwana Kivuti alisema ilikuwa huzuni kubwa kwamba kijana Kithaka alipoteza maisha yake kwa sababu ya siasa mbaya. Nikinukuu, Kithaka, mwanachama wa DEP kutoka Ndudhori Muminji, alidungwa kisu na kufariki na mfuasi wa UDA kwa sababu ya kitu kidogo tu kama kuvalia kofia ya UDA ambayo alikataa.
Na kufikia hapo tunatia kikomo habari zetu za Prudent Radio. Jina langu ni Stacy Jelagat.
Jina langu ni Lauren Kurgat.
Nami ni Ruth Kwamboka.
Dennis Lumbasi.